Mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye Mawio Online TV. Hii ni online TV ambayo inakupa habari na matukio mbalimbali ulimwenguni.
Moto mkubwa uliozuka ghafla majira ya saa 7 mchana kwenye kibanda cha jiko la kupikia huko Jindamiti Kiwani katika wilaya ya Mkoani umeunguza na kuteketeza nyumba na vitu vyote vilivyokuwemo ndani. Nyumba hiyo iliyokuwa ikiishi watu 9, familia ya Bwana Omar Abdi Juma, imekisiwa kupata hasara ya shilingi milioni 8.5 ikiwemo shilingi milioni 1 taslim iliyoteketea kwa moto. Baadhi ya watu walioshiriki katika jitihada za kuzima moto huo wamesema
Moto ulikuwa mkubwa sana kwa sababu ulipanda mpaka ukakatika vipande ndio ukaruka nyumba ya tatu hiyo. Unaona mishale yote imewaka kule. Chanzo chake ni moto wa ndani jikoni huko walikuwa wakipika vibandani. Lakini sasa walikuwa na moto, wengine wanapika pale nje pale. Nje pale. Sasa wao walikuwa hawana habari hizo kwa sababu walikuwa hapo nyuma pale wamekaa.
Watu wote washamaliza kazi yote, sikukuta kitu chochote kile, najaribu kutafuta mpaka sasa sijabukia kitu chochote kile, kwa sababu nilipofika watu washasafisha ndani, washatoa kila kitu, washatoa nje.
kufuatia tukio hilo, viongozi wa wilaya ya Mkoani wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Khatibu Juma Mjaja na viongozi wa jimbo wakiongozwa na mbunge wa jimbo hilo la Kiwani walifika kuwafariji familia hiyo.
Tuwe na subira, tukuamini kwamba aliyejalia haya yatokee basi ni Mungu peke yake, wala hakuna mkono wa mtu, au sivyo? Kwa hivyo hili lilishaandikwa. Lakini pili, na mimi napenda nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kiwani, Mheshimiwa Rashid, kwamba hili jambo limetokea, lakini kwa kushirikiana pamoja na yeye tutahakikisha kwamba haya makazi yanarudi.
Ya hii ya Kendwa, basi tutahakikisha ndani ya kipindi cha wiki moja kwamba haya makazi yamerudi kama yalivyokuwa hapo mwanzo. Viongozi wetu hapo wa wilaya hawa na viongozi wetu wengine wa shehia, jimbo, tutashirikiana katika hali zote, lakini kuhakikisha kwamba tunayarejesha makazi kama yalivyokuwa.
Sheha wa shehia Kendwa Fatuma Mohamed sema mara baada ya tokeo aliwapigia simu polisi jamii kuja kusaidia kuzima moto huo, ila walipofika nyumba ilikuwa imekwisha teketea kwa moto.
Hapo kwanza nikapigia polisi jamii ili waje wasaidie na wananchi kuzima moto huo, na walifanikiwa kuuzima, lakini ilikuwa ushaunguza vitu vyote vilivyo ndani, kwa hiyo hakukupatikana kitu chochote.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba.